Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali ndani ya Uhondo Online TV. Usiku wa kuamkia Jumapili yalifanyika mapambano ya masumbwi mkoani Mtwara. Main card, kwa maana pambano kubwa katika mapambano hayo ilikuwa ni pambano la Twaha Kiduku, ambapo alifanikiwa kuibuka mshindi akichukua mikanda miwili ya UBO. Pambano jingine ambalo liliteka taswira kubwa zaidi ni pambano la Karimu Mandonga, miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa zaidi katika miezi ya hivi karibuni, hususan katika tasnia ya masumbwi. Alianzia kule Songea alipopoteza dhidi ya Shabani Kaoneka. Baada ya hapo alipambana tena katika Sensabika Concert na akaibuka na ushindi. Mbali zaidi ya hapo alielekea mkoani Kigoma nako akafanikiwa kuibuka na ushindi. Watu walisubiri kuona nini ambacho Karimu Mandonga anawaletea katika pambano hilo ambalo halikufanikiwa kumalizika vyema kutokana na taarifa za mwamuzi kukiuka baadhi ya taratibu za mchezo na kulichezesha chini ya kiwango. Mara baada ya pambano hilo na hata kabla, Karimu Mandonga aliendeleza tambo zake, na moja ya kauli ambayo aliweza kuitumia alisema kwamba ukimpiga ni kama amekupiga na akikupiga anakuwa amekupiga tu. Mara baada ya pambano hilo, wako watu wengi mbalimbali ambao wameweza kuandika katika mitandao yao ya kijamii namna ambavyo hali ilivyo. Ilikuwa hivyo baada ya kupoteza dhidi ya Shabani Kaoneka, na imekuwa hivyo pia hata pambano hili ambalo limefutwa. Katika ukurasa wa Instagram wa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, yeye ameweza kuweka chapisho likihusiana na Karim Mandonga. Ameandika, baada ya Mike Tyson kustaafu ndondi duniani, kwa kweli sikuwahi kufuatilia tena ngumi, lakini kwa kweli baada ya Kamanda Mandonga kuingia nimeanza kuwa nafuatilia boxing, ila huyu jamaa angalau apewe heshima kurudisha ari na mjadala wa mchezo huu. Nitamkaribisha Nzega apate maji ya kashishi. Hilo ni andiko la Waziri wa Kilimo Hussein Bashe juu ya Karim Mandonga. Karim Mandonga ameendelea kujizolea umaarufu kwa namna mbalimbali na kubwa zaidi namna ambavyo anafanya kuelekea fights zake. Itakumbukwa zaidi wakati anaendelea kupigana na Shabani Kaoneka, promotion iliyofanyika katika pambano lile ilifanya watu wateke taswira kubwa na kusubiri kuona nini ambacho kinaenda kutokea, na safari hii ilikuwa hivyo hivyo. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Tufuatilie kupitia website yetu www.uhondomedia.com kwa taarifa mbalimbali. Niliyekupitisha katika ripoti hii ni Omari Hassan, mzee wa Dimbani.